Kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia
Kuti tingathe kusonkhana kuchokera mbali zosiyanasiyana za chigawo chathu chino.
ili tukusanyike sote kutoka katika sehemu tofauti tofauti, sehemu kama na hii.
Ndipo tikuthokozanso chifukwa cha nyimbo yabwino imene amayi ayimba yakutikumbutsa kuti Ambuye asatiwale.
Na ninashukuru sana pia kwa sababu ya nyimbo nzuri ambayo Mama Dorcas wametuimbia kwamba Mungu asitusahau.
Tikhoza kulankhula zambiri zolonjerana, koma cholinga chathu nthawi ino sikulonjerana, koma kuti tiwerenge mawu a Mulungu.
Tunaweza tukaongea mengi sana kwa sababu ya kupeana pole, lakini kwa sasa hivi ni muda ambao tunakwenda kusikia neno la Mungu.
Ndiye pachifukwa chimenecho ndikuyitanireni mofulumira m'buku limene tiliwerenge mawu lero
Kwa hiyo kwa muda kama na huu niwaite kwa haraka sana katika kitabu tunakwenda kukisoma siku ya leo,
pamene tikupembedza.
pale ambapo tutakuwa tukiabudu.
Tiwerenga kuchokera m'buku la Mariko chapter 4,
Tutasoma katika kitabu cha Marko sura ya 4,
ndipo tiyambira vesi yake ya 35 tilekeza vesi ya 41.
tutaanzia mstari wa 35 tutaishia 41.
Ndikugwiritsa ntchito Chichewa chakale chimene pa mmene muli mabaibulo akuluakulu ndi page 45.
Wale ambao wana Chichewa cha zamani ni page namba 45.
45. Ngati muli nane limodzi mwatsegula mwapapeza, nenani amen.
Kama uko pamoja nami umefungua, sema amina.
Pa vesi yake ya 35 akuti,
Inasema,
ndipo dzuwa lomwelo pofika madzulo ananena kwa iwo,
siku ile ile kulipokuwa jioni, akawaambia,
tiwolokere tsidya lina.
na tuvuke mpaka ng'ambo.
Ndipo posiya khamulo anamtenga apite nawo monga momwe anali
Wakawacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo,
mu ngalawa. Ndipo panali ngalawa zina pamodzi ndi iye.
na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye.
Ndipo panauka namondwe wamkulu wa mphepo,
Ikatokea dhoruba kubwa kuu ya pepo,
ndi mafunde anagavira mu ngalawa,
mawimbi yakapiga chombo
motero kuti ngalawa inayamba kudzala.
hata kikajaa maji.
Ndipo iye mwini anali kutsigiro,
Naye mwenyewe alikuwepo katika shelti,
nagona tulo pa mtsamiro.
amelala juu ya mto.
Ndipo anamuutsa iye nanena kwa iye,
Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu,
Mphunzitsi, kodi simukusamala kuti titayika ife?
si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Ndipo anauka
Akaamka,
nadzudzula mphepo, nati kwa nyanja kuti,
akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
tonthola, khala bata. Ndipo mphepo inaleka.
Upepo ukakoma,
Ndipo kunagwa bata lalikulu.
kukawa shwari kuu.
Ndipo ananena nawo,
Akawaambia,
muchitiranji mantha?
mbona mmekuwa woga?
Kufikira tsopano mulibe chikhulupiriro kodi?
Hamna imani bado?
Ndipo iwo anachita mantha akulu,
Wakaingia na hofu kuu,
nanenana wina ndi mnzake, nanenana wina ndi mnzake,
wakaambiana kila mmoja na mwenzake,
uyu ndani nanga,
huyu ni nani sasa?
kuti ngakhale mphepo ndi nyanja zimvera iye?
Hata pepo na bahari vinamtii.
Nkhani imene tifuna tiyilingalire kapena tipemphe kuti Ambuye ayigwiritse ntchito kutilankhula ndi imeneyoyo.
Kitu ambayo tunahitaji kuizungumza, ambayo Mungu anatafuta azungumze nasi ni hii hapa.
Ndikudziwanso kuti ndi nkhani yozoloweleka kwambiri.
Najua kwamba tuna mambo mengi sana yenye kuhubiri.
Mwinanso kwa ena amene tangoyiwerenga nkhaniyi yafika mwina yokuchotserani chidwi chokhala pa msonkhano uno,
Huenda wale ambao wameshaisoma tayari na kumaliza, labda imewatoa kabisa ile shauku ya kukaa hapa kwenye mkutano.
chifukwa mwina mumaganiza kuti mmene mwabwera mu msonkhano uno mumva zina zapadera zachilendo zimene simunamvenso.
Hii micro ya pasteur baipandishe sauti.
Huenda ulifikiri ushakuja hapa utasikia mambo mengine mageni ambayo hujawahi kusikia.
Bangebadilishana na Jonas. Ile Jonas iko nayo inatoka na sauti. Umusinyale Jonas.
Koma chikhala chokhumudwitsa kwa inu tawerenga lemba limene munalizolowera, limene mwalilalikira, limene mwaliphunzitsa.
Itakuwa cha kushangaza sana kusikia andisha sasa somo ambalo umelihubiri, umelifundisha.
You change micro.
Koma pempho lathu likhala kuti tipemphe Mulungu atilankhule mwatsopano kuchokera mzinthu zakalezi.
Badilisha ma micro.
Lakini ombi letu ni kwamba tuombe Mungu atusaidie aseme nasi katika mkutano huu wa leo, siku ya leo.
Ngati mukuvomereza nane mufuna tikhale limodzi, nenani amen.
Kama uko na mimi sema amina.
Pamene mumalemba mitu ya maulaliki,
Wale ambao wanaandikaga vichwa vya somo hasa ubiri,
muli ndi ufulu kulemba mutu uliwonse wa ulaliki umene mungafune kulemba pa ulaliki umenewo.
unaweza ukaandika kichwa chochote kile ambacho unajisikia katika ubiri hii.
Koma ndinaganiza kuti mutu wathu wa ulaliki umenewu tiutche kunena kuti "Wake Him Up".
Lakini mimi ningependelea tuite kwamba kichwa cha somo kwamba Wake Him Up.
Tiye tiyesere kulankhula Chingerezi, wake him up. Tiye tinene,
Tuseme kwa Kiingereza wake him up.
tinene ndi mphamvu, sindikumvani. Okay, Chichewa chake tinganene kuti mdzutse. Tiye tinene
Mkichewa anasema kwamba mzuse, mkiswahili ni kwamba muamshe.
muchiswahili mwamushe.
Muamshe.
Mwamushe. Tiye tinene muchiswahili mwamushe.
Muamshe.
Kinyarwanda tingati bwanji? Asamuel. Mukangure. Tiye tinene ndi mphamvu, mukangure.
Kangure.
Ya, mukhoza kunena mmene munganenere, koma ndi mutu wawo.
Unaweza kusema jinsi unavyojisikia kusema.
Ngati mungakondwere kuti umene usunakusangalatseni kwambiri,
Kama hii kichwa kikufurahisha sana,
mukhoza kunena kuti cry loud.
unaweza kusema cry out.
Cry loud.
Cry loud.
Lira mofuula.
Aiza sema, aiza lalamika kwa nguvu.
Kapena chidule tingati fuula.
Sema kwa nguvu, lalamika.
Ndi maganizo amene tifuna kuti Ambuye agwiritse ntchito kupanga summarize zimene tikambirane ku tsiku la lero.
Haya ndiyo mawazo ambayo tunahitaji Mungu aifanyishe kazi katika mkutano huu, katika siku ya leo.
Titseke maso tipemphere.
Tufumbe macho na tuombe.
Atate Mulungu wathu, tifuna tikulemekezeni mu ola ili pakutipatsa mwayi kuti tingathe kutsegula mawu anu, kusonkhana malo ano amene cholinga chake ndikukupembedzani komanso kumvetsera ku malangizo anu ndi mawu anu. Mulole mulankhule ndi aliyense wa ife chimene mwachikonzetsera. Muchotse mtima ozolowerera, ojayirira, mutilankhule chimene chokhacho chili m'maganizo anu, chimene mukudziwa chikhala chopulumutsa miyoyo yathu, kutipangira ubale wathu ndi inu kukhala wamphamvu kuposa kale. Pachifukwa chimenechi lilemekezeni dzina la mwana wanu Yesu ndi kulankhula tsopano mwa Ambuye athu Yesu Khristu yemweyo tikupemphera, amen.
Amen.
Nkhani imene tawerenga mmawa uno ndi nkhani yochitika, osati nthanthi.
Habari ambayo tumesoma siku ya leo ni kitu ambacho kimetendeka, wala si hadithi aidha habari yoyote ile.
Mukafuna kumvetsera bwinobwino chiyambi cha nkhani yonseyi,
Ili uelewe mwanzo kabisa wa historia hii
amene akutilembera Mariko akutionetsera kuyambira verse 1
ambaye ametuandikia huyu Marko, ametuonyesha katika mstari wa kwanza yenyewe wenyewe.
kunena kuti nkhani imeneyi idachitika tsiku limene Ambuye Yesu ankaphunzitsa pamaso pa anthu ambiri.
Habari hii ilitendeka au jambo lilitendeka siku ambayo Yesu Kristo alikuwa anafundisha watu wengi.
Verse 1 ndi 2 ikuonetsa kuti adali kufupi ndi nyanja imene madziko ndi nyanja ya Galileya.
Mstari wa kwanza na pili inaonyesha kwamba alikuwa karibu na bahari ya Galilea.
Ndiye chikhamu chachikulu chinabwera kusonkhana monga amachitira akamamva kuti Yesu abwera.
Kwa hiyo makutano wengi walikuja kama vile jinsi walikuwa wanafanya wapita ambapo wanapomwona Yesu.
Chifukwa cha kuchuluka gulu limene linalipo nthawi imeneyo,
Kwa sababu ya wingi wa watu ambao walikuwa hapo kipindi hicho,
Ambuye Yesu adapempha kuti lolani mundipatse boti ndikhale mboti, ndi adapita pa nyanja.
Yesu Kristo aliomba nafasi apatiwe mtumbu ili aingie ndani na kusogea mbele kidogo ndani ya maji.
Ndiye anthu anali uko chigulu chachikulu kutsidya,
Kwa hiyo kando kando ya maji kulikuwa watu wengi sana wanamsubiri.
iyeyo anali pamadzi ndi kumalankhula.
Sasa yeye alikuwa yuko ndani ya maji.
Ena amene amadziwa za mmene mawu amayendera, sound experts masiku ano,
Wale ambao wanajua jinsi sauti huwa zinatoka, jinsi sauti huwa zinakwenda,
amamugomera Yesu kuti komanso nzosadabwitsa chifukwa iye ndi Mulungu.
wanakuwa wanahakikisha, na sio jambo la kushangaza kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe.
Anali katswiri odziwa akamalankhula ndi anthu amadziwa kuchita control mawu. Ngati wabwera anthu 5000 ndalankhule, tilibe PA system ngati za masiku ano, ndingakhale potani kuti ndalankhule anthu amve bwinobwino.
Alikuwa anajua jinsi kabisa ya kumiliki, anza jinsi ya kufanya mambo, kwa sababu alikuwa anajua jinsi sauti zinavyokuwa zinakwenda. Alijua kwamba hapa kuna watu wengi sana, na ili sauti itoke watu wasikie na waelewe, anatakiwa afanye nini.
Ndiye mkaona malo onse amene amasankha akamafuna kulankhula makhala very strategic, amakhala malo amene akamalankhula zimakhala zosavuta kuti amumve anthu.
Kwa hiyo utagundua kwamba popote pale ambapo Yesu Kristo alikuwa anasimama au anakaa ili aongee na watu, alikuwa anasimama position ambayo atasaidia watu wasikie na waelewe vizuri.
Imeneyo mwina si nkhani yathu kwambiri, komano tikungofuna kuganiza chifukwa chani adasankha kukhala m'madzi pamene anthu ena ali kumtunda.
Hiyo sio jambo letu sana kutafakari hiyo, kwa nini alichagua kukaa ndani ya maji wakati watu wengine wako nchi kavu.
Mwina panakhala chifukwa china chonena kuti amakana kuti anthu amupingepinge, akhale kumalo kumene amusamupinga, ena akhale patali naye adzimumva.
Labda aliona kwamba asikae karibu na watu ili watu waanze kumsonga songa, akae mbali na watu kidogo ili awapate nafuu.
Munjira ina yake tingati for security reasons.
Kwa hiyo kwa njia nyingine ni kwa sababu ya usalama wake.
Awo ndi maganizo Chabe ongolankhula amene tingaganize.
Aisa tunaweza tukazungumza jinsi tunavyokuwa tukitafakari sisi wenyewe.
Koma fundo yayikulu imene tikulankhula ndi akuti tsiku limeneli Ambuye Yesu amaphunzitsa anthu ambiri, iyeyu ali mu nyanja, anthu ali patsidya.
Lakini jambo kuu ni kusema kwamba Yesu alikuwa anafundisha watu wengi sana, yeye yuko ndani ya maji katika chombo na watu wengine wako nchi kavu kando kando ya bahari.
Ndiye mmene akuphunzitsa molingana ndi zimene Mariko watilembera nkhani akufotokoza.
Kwa hiyo kufuatana jinsi Marko alivyoandika,
Pa verse 2 akuti Ambuye Yesu anagwiritsa ntchito nthano.
Mstari wa pili nasema kwamba Yesu alitumia kisa aisa hadithi.
Chingereza kuti Jesus used stories to teach them many things.
Kwa hiyo Kiingereza nasema kwamba Yesu alitumia historia kwa kufundisha watu mambo mengi.
Ndiye tsiku lonse lathunthu linathera akukamba nkhani, kukamba mwambiyu, kufotokoza kankhani aka. Akanakhala ana anyamata analiko, Yesu akanamkonda kwambiri chifukwa amakonda tima stories.
Kwa hiyo Yesu Kristo alitumia siku yote hii kutaka kufundisha watoto. Kwa hiyo kama kungelikuwa watoto pale na hasa watu wazima wote wasingechoka, kwa sababu Yesu alitumia vitu vingi sana kwa kufundisha kwa ajili ya kuvutia watu.
Ndiye mmawa sindinafune kuti tikambe za ma stories onse amene ananena tsiku limenelo, chifukwa Mariko waandandalika zimene adafotokoza zosiyanasiyana, koma ifeyo sitikamba zonsezo ya.
Kwa hiyo hatuwezi tukaongelea mambo yote sana kuhusu visa hizo historia ambazo Yesu Kristo alikuwa anazizungumzia.
Koma phunziro limodzi kapena nthano imodzi imene yakhazikika kwambiri ndipo inafika potchuka kwambiri imene adayiphunzitsa tsiku limeneli
Lakini fundisho kubwa wala historia kubwa ambayo Yesu Kristo alifundisha ambayo ilikuwa ni kuu sana katika siku hii,
ndi imene amafotokoza kuyerekeza munthu wina ake amene amakachita za ulimi, amakafesa mbewu zake kumunda kapena kuti kudzala, kuyambira verse 3.
alikuwa anaanza kuelezea jambo la mtu fulani, hizo historia ya mtu fulani ambaye yeye alikuwa ni mlimaji ambaye alisimama hasa aliinuka kwenda kupanda mbegu.
Ndi akuti amafesa mbewu zake ngati muja amapangira ena mpunga, kumwaza, kumamwaza. Ndi akuti mmene amawaza mbewu yake,
Alizungumzia kama vile jinsi mtu anavyokwenda kupanda mchele, kwamba mtu anatupa kabisa mbegu zake.
mbewu ina inagwa pamwala,
Mbegu moja ilianguka kwenye jiwe,
mbewu ina inagwera munsewu umene madutsa anthu,
ingine ikaangukia barabarani ambapo kunapita watu,
mbewu ina inakagwa pamene panali ziminga kapena zitsamba,
na nyingine ikaangukia pale ambapo kulikuwa miba aisa majani,
ndiye mbewu ina inakagwa pamene panali pokonzedwa bwino, panali nthaka yabwino.
na nyingine iliangukia pale ambapo kulikuwa kumetengenezwa vizuri na kulikuwa udongo mzuri.
Ndiye mwini wake anapita, mmene anapita,
Kwa hiyo wakati Yesu, wakati mwenye mbegu alikuwa anapita, watu walikuwa wanapita,
mbewu imene inagwa munjira anthu anayiponda, mbalame zinadya, sinamere.
mbegu ambayo iliangukia njiani, watu walifinyaga finyaga, ndege zikakula na haikuota hata kidogo.
Mbewu imene inagwa pamwala
Lakini mbegu ambayo iliangukia pia kwenye majiwe
ina inayamba kumera, monga mnazoona mbewu zina zimatha kumera udzu kapena zomera zina zimatha kumera pamwala,
nyingine ni kama vile tunavyojua jinsi kuna mingine ambayo inaweza ikaota kwenye majani, ingine kwenye karibu na jiwe, kama jinsi tunavyojua tu.
koma ifoti panali powuma, mizu sinapite kulikonse, inafa.
Lakini kwa sababu kulikuwa nafasi kwenye kukauka, mbegu ya kuingia chini, basi ilikufa ikaribika.
Mbewu ina imene inakamera pamene panali zimiyangoyango, ziminga,
Na nyingine iliangukia sehemu ambapo kuna majani majani, sasa mambo kama vile miba.
panali dothi bwino kwambiri,
Pengine kulikuwa sehemu ambapo ni pazuri, pengine kulikuwa kabisa afya nzuri sana udongo,
chonde chinalipo, madzi amafika bwino,
mbolea kutosha, maji yanafika vizuri,
dzuwa limafika pamenepo, ndiye zinameranso mbewu zimenezo.
jua yanafika vizuri, mbegu kabisa ilipanda, iliota.
Koma chifukwa chakuti zinayangidwa ndi minga ndi zina zina zokolakola, zitsamba zambiri,
Lakini kwa sababu kulikuwa kuko na vitu vingi sana vyenye kuzonga, vyenye kuziwia kama vile vimajani, miba,
ndiye molomoti izikula ndi thanzi, imangotalika monyonyolotsoka yosaberekanso kalikonse yani.
kwa nafasi ya kukomaa kama vile mbegu inavyokomaa na afya, lakini kwa sababu ya kusonga songwa ilikomaa ikiwa haiko vizuri sana.
Pamene mbewu imene inagwa pabwino ija
Lakini mbegu iliyoangukia sehemu nzuri
inamera ndi thanzi, inakula bwino ndipo inabereka zipatso.
iliota kabisa kwa afya nzuri, ikakomaa na hata ikatoa mazao.
Kodi mukutsatira nkhani imeneyo?
Je, tunafuata vizuri?
Zimenezo ndi zina zimene Yesu anaphunzitsa tsiku limene lolo.
Haya ni moja kati ambayo Yesu alifundisha siku kama vile hii.
Ndi ataphunzitsa zidaoneka anthu ambiri sanamvetsetse yani,
Alifundisha lakini watu wengi hawakuelewa.
mpaka akuphunzitsa adamufunsa kuti zimenezi zimatanthauza chani,
Mpaka wanafunzi wakamuuliza haya yalikuwa yanamaanisha nini?
ndi anayamba kuwafotokozera.
Akaanza kuwaelezea, kufafanua.
Kodi mukumvetsera masanamu?
Je, mnaelewa hizi hesabu?
Ndanawuza matanthauzo zimene zimatanthauza
Anaanza kuelezea tafsiri ya vile vyote visa.
kuti zimene ndimalankhula zija, zimene ndimalankhula zija,
Hapana.
Yale ambayo nilikuwa nimezungumza mimi haya.
ndimalankhula za anthu onse amene no amandimvetsera mawu aja.
Hii ni video tu tunachukua.
Nilikuwa naongea kuhusu watu wote ambao mlikuwa mnanisikiliza hapa.
Mukhoza kuwagawa magulu anayi amenewo.
Mnaweza mkawagawa kwenye makundi manne watu hao.
Pali anthu ena ake amene ukamamulankhula, akamamva mawu a Mulungu, mitima yawo amayumitsa, samafuna kumva ya.
Kuna watu wengine wanapokuwa wanasikia neno la Mungu huwa wanakaza mioyo yao kufanya mioyo kuwa migumu, hawatasikia neno la Mungu.
Mwayi wa mawu a Mulungu wafikira,
Walishare link.
Kweli kabisa nafasi na bahati neno la Mungu liwafikia,
koma iwowo pa zifukwa zawo amasankha kudziwumitsa mtima wawo, maganizo awo, osakhala ndi chidwi ndi mawuwo.
lakini wao kwa sababu ya kufanya mioyo kuwa migumu wanakaza mawazo yao wasielewe na wala wasipokee neno lile.
Mapeto ake mawu a Mulungu osakhala opindulitsa moyo wawo, sabereka chilichonse, sangakuwuzeni za mphamvu ya mawu a Mulungu moyo mwawo.
Mwisho wake kabisa neno hilo haliwezi likafaidi chochote. Hawezi kukwambia ukuu wa neno la Mungu wala faida ya kusikia neno la Mungu.
Aliponso ena amamvanso mawu omwewo,
Kuna wengine ambao wanasikia maneno hayo ya Mungu,
iwowo salabadira nkomwe pamene awalandira mawu a Mulungu, ndi Satana ndi zochitika za moyo zimangowachotsa, likulowa khutu ili zikupita mbali inayo.
wengine wajali kabisa na neno hilo, wanapokea kwa sababu ya masumbufu, changamoto ya maisha haya inasababisha neno hilo wamelisahau na kuliacha kabisa.
Ndi alipo ena ameneno amalola mawu aja kuwamvetsera bwinobwino,
Na kuna wengine ambao kabisa neno lile wanakubali, wanalisikia vizuri sana,
koma amayamba kukhala busy ndi zochitika za moyo uno.
lakini wanakuwa busy na mambo ya dunia haya.
Zochitika zosiyanasiyana zimatenga chidwi chachikulu kuposa chidwi cha Mulungu.
Mambo mengi sana katika dunia hii inachukua nafasi yao kwa hawatasikia na kuelewa neno la Mungu.
Ndiye mapeto ake mawu a Mulungu sapereka zipatso moyo mwawo, amaoneka ngati ali ndi za umulungu, koma umulunguwo mphamvu yake mulibe.
Na mwisho wake neno hili alifanya kazi wale zema matunda ndani yao. Wanaonekana kuwa kabisa ni watu ambao ni watu wa Mungu, wanafuata mambo ya Mungu, lakini nguvu hakuna.
Ndiye pali ena amene amalandira mawu a Mulungu ndi chidwi ndi kufuna ndi kulilalira ndi kusakasaka.
Kuna wengine ambao wanapokea neno la Mungu kwa umakini zaidi, wanalitafakari, wanafikiria sana na kufanya utafiti kwa ajili ya kutaka kuelewa kiundani zaidi na kuifanyia kazi.
Ndi amene wawa ndi amene amadziwa mphamvu ya mawu a Mulungu, zimene mawu a Mulungu amakhoza kuchita.
Hawa ndo wanaelewa nguvu na uzito wa neno la Mungu, kuelewa ni kipi ambacho neno la Mungu inaweza ikafanya katika maisha yao.
Ndi amene wawa amene akhoza kukufotokozerani za ukulu wa Mulungu moyo mwawo.
Hawa ndo wanaweza wakakuelezea ukuu wa Mungu katika maisha yao.
Ndi amene wawa akhoza kukuwuzani zonsezo zimene Mulungu amachita ndi anthu ake,
Hawa ndo wanaweza kukuelezea maajabu ambayo Mungu anatenda pamoja na watu wake.
chifukwa mitima yawo imakhala yofewerera ndi yofunitsitsa ndi yolilalira kusakasaka chifuniro cha Mulungu.
Kwa sababu mioyo yao ni rahisi na kuhitaji kabisa na kufuatilia ili kutaka kujua na kuelewa neno la Mungu.
Ndiye Mulungu amakhala ndi nthawi yokhazika mkati mwawo.
Kwa hiyo Mungu anakuwa na nafasi kabisa ya kukaa ndani yao na kukasikika.
Kodi mukumvetsera masana?
Je, tunasikia sote mchana leo?
Akanakhala kuti Yesu ali panopo akuphunzitsanso phunziro limene lili,
Ingelikuwa kwamba Kristo yuko hapa na anafundisha somo kama vile hili,
mwina akanakhalanso ndi nthawi yakutifunsa kuti inuyo mukhala nthaka ya mtundu wanji.
labda ingekuwa nafasi ya kutuuliza sote, wewe utakuwa kundi gani?
Angakhale kuti Yesu sali pano kuphunzitsa iye mwini,
Hata kama Kristo yupo hapa yeye mwenyewe kufundisha,
mwina mmawa funso limene aliyense wa ife akhoza kuziyankhira lakuti inuyo musankha kukhala nthaka ya mtundu wanji.
labda swali ambalo kila mmoja wetu anaweza kujibia mchana leo ni kwamba wewe utakuwa udongo wa namna gani?
Ndichifukwa chani ndikufunsa funso limeneli?
Ndio maana ninauliza swali kama vile hii.
Tikamamaliza ulaliki uwu,
Tunapotunamaliza huduma hii,
tikumbutsane, tifuna tidziwitsane lero
tunahitaji swali tukutane na tujulishane mchana leo kwamba wewe na mimi
kuti inuyo ndi ineyo sitidzaudziwa ukulu wa Mulungu moyo mwathu pokhapokha tidzitsegulire, timulandire, tikhale ofunafuna ndi kulakalaka kuchita chifuniro chake.
hatutajua ukuu wa Mungu mpaka pale ambapo tutamtafuta na kuhitaji kujua kabisa Mungu na kuhitaji neno la Mungu likae ndani yetu, ndio tutajua makuu na ambayo Mungu anatenda na watu wake.
Tifuna tikumbutsane kuti ndi awo amene ali ndi chidwi ndi Mulungu
Tunahitaji kukumbushana kwamba ni wale tu ambao wanakuwa makini na kuhitaji Mungu
amene Mulungu amadziululira kwa iwo mochuluka kuposa ena onse.
ndio wale ambao Mungu anajifunua kwao kiundani zaidi kuliko wengine.
Kodi mukundimvetsera mmawa uno?
Je, unanisikia msubia leo?
Mwina nditsikire kufupi ndi inuyo.
Labda nishuke karibu na nyinyi.
Are you still following the story? Mukumvetsera kodi?
Sote tumesikia?
Sindikukumvani, muzindiyankha.
Mnijibu.
Mufuna ndithawe ulaliki kapena?
Au unahitaji ni uko pamoja nami?
Muli nane limodzi? Tikufuna tikumbutsane kuti mukhoza kumabwera kutchalitchi ndi kumamvera mawu a Mulungu.
Tunahitaji kukumbushana kwamba unaweza kuja kanisani na ukose neno la Mungu.
Mukhoza kumapita pa Big Sabbath moyo wanu wonse.
Unaweza kuja hapa kupiga watu maisha yako yote.
Mulungu uyuyu tikulankhula
Lakini Mungu huyu ambaye tunamhubiri leo,
simudzamudziwa ukulu wake, simudzaona mphamvu zake moyo mwanu
hautajua ukuu wake, hautaona nguvu zake maisha yako,
pokhapokha mudzipange, mupemphe kuti
mpaka pale ambapo utakubali kusema kwamba
Atate Mulungu, ineyo
Baba Mungu, mimi leo
mundipange kukhala nthaka yofewa ku mawu anu.
munifanye kuwa udongo wenye afya katika neno lako.
Okhawo amene ali ndi makhalidwe amenewo ndi attitude imeneyo
Wale tu wana tabia kama vile hiyo na nia kama vile hii,
amene Mulungu amaululira za sukulu,
ambaye katika Mungu, katika maisha haya Mungu anafunua mengi,
amene mphamvu ya mawu ake imaonekera mkati mwawo,
ambao nguvu ya neno lake inaonekana katikati yao.
amenewo ochimwa, ooneka olephera moyo,
Watu hawa, watu ambao wanaonekana kwamba ni wadhambi wasiofaa katika maisha haya,
amene akhoza kufotokozerani ukulu ndi mphamvu ya zimene Mulungu amachita ndiye.
ambao wanaweza wakakuelezea ukuu na maajabu ambayo Mungu anafanya watoto wake.
Mwamvetsera, nenani amen.
Kama umesikia sema amina.
Ndi anaphunzitsa zimenezozo.
Kwa hiyo Yesu alifundisha mambo kama vile hayo.
Tawerenga storyyo, ndi akulankhula pa vesi inayo akuti anthu akayatsa nyali
Tuliposoma huko katika verse nyingine kufuatia, watu wanapowasha taa hawafichi, wanaweka juu sehemu ambapo watu wote wataona.
sayibisa yayi, amayika poyera kuti aziona. Zimene anawuzanso tsiku limenelo.
Yesu alifundisha Yesu kama vile hiyo.
Kodi tikumvetsera tikulankhula panopa?
Je, mnanielewa?
Ndakuti atalankhula zonsezo,
Aliposema yote haya,
dzuwa mmene momwe ndiye kuti likunkalipita.
kwa hiyo jua inaanza kuzama.
Nde inafika nthawi ya madzulo,
Ilifika sasa jioni.
Yesu watopa,
Yesu amechoka,
ndi akuphunzira ake atopa.
wanafunzi wake wamechoka.
Kodi mukumvetsera tikulankhula mawu?
Je, tunaelewana? Nasikia sote?
Ndiye kuti agwira ntchito tsiku lonseli,
Wamefanya kazi jua lote, wamefundisha na kuhubiri.
aphunzitsa, alalikira. Ngakhale Mariko sadanene mkulankhula kwakeko
Hata kama Marko hakusoma yote haya katika kuandika kwake kwamba Yesu siku hiyo aliiponya watu,
kuti tsiku limeneli Yesu anachiritsa anthu, koma chimene ife tikudziwa nchakuti Yesu amati akabwera pamalo
lakini tunachojua kwamba Yesu alipokuwa anafika sehemu
sipamalephera anthu ena ofuna madalitso ndi machiritso ndi amachiritsidwa.
hakukuwa kunakosa watu wenye kufuna, wenye kuhitaji mibaraka na kuhitaji pia kufunguliwa, akaweza kuponywa aweza katika njia nyingine.
Mwachidule, limenelo linali tsiku la zogonjetsa za mphamvu, very successful.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya mafanikio ya kuvunja singa za shetani.
Mukutsatira?
Je, tunafuata?
Ndiye kenaka kuti mwauze anthu azipita.
Kwa hiyo Yesu anawaambia, mwambie watu waende,
Inuyo ndi ineyo mutembenuze maboti,
wewe na mimi. Kwa hiyo tugeuze kabisa hivi vyombo,
tikufuna tipite tsidya ino.
tunahitaji twende huko ng'ambo.
Are you following the story?
Je, tunafuata sote historia hii?
Tili tsidya lino,
Tuko upande huu,
ndiyakuti tifuna tichoke tsidya linoli,
tunahitaji kutoka upande huu ili twende huko ng'ambo.
tifuna tipite tsidya lina. Ndiye nkhani imene tawerenga
Kwa hiyo hii historia ambayo tuko tunasoma kuanzia mstari wa 35 ni habari ambayo ilikuwa inajitokeza kabisa, ambapo Yesu na wanafunzi wake wako katika safari kutoka sehemu hii ng'ambo kupita ng'ambo nyingine,
kuyambira verse 35 ndi nkhani imene ikuchitika pamene Yesu ndi akuphunzira ake ali pa ulendo wochoka tsidya linoli kupita tsidya linalo, wauza kuti apite tsidya limenelo.
kwa kuambia kwamba twende huko ng'ambo.
Ambuye Yesu akuwauza kuti tagwira ntchito mokwana, talalikira mokwana, tapempherera anthu mokwana, ochira achira, omvetsera mawu amvetsera, amwano achira mwano.
Ni Yesu ndiye kuwaambia, anawaambia kwamba tumefanya kazi ya kutosha, tumehubiri vya kutosha, tumeombea vya kutosha, wenye kupona wamepona, wale wenye kusikia neno wamesikia, wenye kiburi wamefanya kiburi.
Sitipitirira kugwira ntchito idera lino,
Sitaendelea kufanya kazi katika kijiji.
tiwoloke tsidya lino.
Kwa hiyo tuvuke twende huko ng'ambo.
Ngati mukundimvetserani nani amen.
Kama nanisikia vizuri sema amina.
Akadakhala kuti tili panopo tingopanga Bible study,
Kama ingekuwa tuko kwenye Bible study hapa,
tizingokumbutsana ma insight, kuphunzitsana mamchenulaliso kuchokera mu zimene tikulankhulazi,
tungekuwa kabisa tunafundishana na kuzama ndani kuhusu ambayo tuko tunazungumza.
tikanakhoza kupanga summarize ganizo lina lonena kuti
Tungefunga yote kwa kusema kwamba
Mulungu sakhala malo amodzi Nthawi zonse.
Mungu hakai sehemu moja tu siku zote.
Ilipo nthawi imene amagwiritsa ntchito kuwatumikira anthu.
Kuna muda Mungu anatumia muda wake kwa kutumia watu.
Koloko yake ikakwana
Saa zake zikifika, wao wanatoka.
amasuntha. Akakupatsa mwayi iweyo
Mungu akikupatia nafasi wewe kwa wakati katika maisha yako, kufundisha wewe,
kulamulira mmoyo wako, kukuphunzitsa iweyo, sadzakuphunzitsa kwamuyaya ya.
Mungu atakufundisha siku zote.
Imafika nthawi imene Mulungu amati
Inafika muda ambao Mungu anasema nimekufundisha vya kutosha, nimekusamehe vya kutosha, nimekuacha kabisa vya kutosha, lakini leo natoka hapa sasa, tunapita huko ng'ambo.
kuphunzitsa mokwana, ndakukhululukira mokwana, ndakulekerera mokwana, lero kuchoka pano tipite tsidya lina. Odala ndi azibambo ndi azimayi amene amagwiritsa ntchito mwayi wawo akadali naye limodzi Yesu chekali.
Wanaheri baba na mama ambao wanatumia vizuri nafasi ambazo Mungu anapatia pindi ungaliki pamoja na Mungu.
Kungoganiza kuti amene adali ndi maganizo a ine mwini ndipemphabe adapeza kuti Yesu atembenuza maboti ake akunyamuka kumapita iwo asanathandizidwe. Nenani amene mwandimvetsera.
Amen. Labda kuna watu wengine ambao walikuwa wanasema nitaomba tu, nitaomba tu mpaka jinsi Yesu anageuza chombo na kuenda.
Nkhani yathu si imeneyo yayi.
Habari yetu sio hii, hapana.
Koma akuti mmene adakwera m'maboti,
Lakini walipokuwa wanapanda wanaingia ndani ya vyombo,
ophunzira a Yesu anali akatswiri,
wanafunzi wa Yesu walikuwa watu wenye ujuzi.
chifukwa adabadwa ambiri ankumakula chinyamata chawo chonse anali asodzi a nsomba.
Kwa sababu wote pindi walikuwa wanakomaa, wengi wao walikuwa ni wavuvi wa samaki.
Anali ngati anthu amene abadwira kuSalima, kuNkhotakota kapena kuNkhata Bay, oti amabadwa nyanja kumayiona kumakulira kumapha nsomba pamadzi.
Ni kama vile watu ambao wamezaliwa Salima, Nkata Bay, Nkhotakota, kwa sababu ni watu ambao wamezaliwa karibu na maji, wamekomaa, wako wanaona maji.
Ndenu monga mukudziwa, Petro analinso mmodzi wa akatswiri odziwa kupha nsomba.
Kama jinsi tunavyojua sisi sote, Petro alikuwa ni mmoja ambaye alikuwa na ujuzi sana wa kuvua samaki.
Ndiye nkhani yoyendetsa ngalawa sinali vuto kwa iwowa.
Kwa hiyo kesi ya kutembeza, hasa kuendesha chombo, hasa mtumbu, haikukuwa ni issue kwake, hapana.
Mmene adalowa mu ngalawa,
Kwa hiyo pale ambapo alikuwa ndani ya vyombo,
aliyense wa iwo adayamba kugwira ntchito yake kuyendetsa ngalawa.
kila mmoja alikuwa anachukua nafasi yake na kufanya kazi yake kwa ajili ya kuendesha chombo.
Kawerenga vesi tawerenga lija,
Ukishasoma verse ambayo tulikuwa tunasoma hiyo, sehemu hii nyingine huku
mbali inayonso kudali maboti kapena ngalawa zambirinso zina
kulikuwa vingine vyombo vingi huko
za anthu amenenso nawonso amayenda pa nyanja.
ya watu wengine nao pia ambao walikuwa wanaenda, walikuwa wanatembea nao juu ya maji, wanakwenda juu ya maji.
Koma ngalawa imene kunali Yesu iyi,
Lakini chombo hicho ambapo kulikuwa ndani Yesu,
akuti Yesu anakakhala malo ena,
Yesu alikuwa anakaa sehemu nyingine.
atakhala kumeneko ophunzira ayamba kuyendetsa.
Alipokuwa anakaa huko, wanafunzi sasa wanaanza kutembeza.
Mmene akuyendetsa ngalawa yawo,
Walipokuwa wanatembeza hicho chombo,
ofotokoza story
huyu ambaye ameandika hii historia
akuti pachifukwa china yake Yesu anagona.
anasema kwamba Yesu akalala usingizi.
Oyendetsa ngalawa akuyendetsa, nanga soyendetsa sangagone,
Kwa hiyo mwenye kuendesha anaendesha, sababu mwenye kuendesha hawezi kalala.
akumapita.
Wanaenda.
Nde panabwera namondwe pamadzi.
Kwa hiyo kukaja pepo kuu.
Sindikudziwa chifukwa chani Yesuyi adagona.
Sijui ni kwa nini Yesu alikuwa amesinzia.
Tikhoza kulakwitsana pano
Tunaweza tukakoseana hapa
kunena kuti tikudziwa chifukwa chimene adagonera.
kusema kwamba tumejua sababu ambayo ilisababisha Yesu amelala.
Ndizothekera kuti chifukwa anali atatopa tsiku lonse athunthu wakhala ali choyenera akuphunzitsa,
Wewe kwa sababu alikuwa amechoka siku yote, alikuwa akiwa amefundisha.
thupi lake linali latopa, anayenda kugona.
Mwili wake ulikuwa umechoka na angetakiwa kulala.
Ambiri a inu mmalalikira,
Wengi huwa tunahubiri,
ena inu ndinu azibusa amene pano.
wengine hapa ni wachungaji hapa hapa.
Ndimaona ine ndikapita kukalalika ngamene ndabwera tsiku la lero,
Ninaenda kusema Mungu ninakwenda kuhubiri kama jinsi nimekuja leo.
ngati kuli tsiku limene limakhala lolemetsa kwambiri m'moyo mwanga limakhala tsiku la Sabata.
Kama kuna siku kuu ambayo huwa inakuwa ni nzito sana kwangu ni siku ya Sabato.
Nthawi zina umayamba kulalikira 7 koloko mmawa,
Kuna wakati naweza kuhubiri kuanzia asubuhi ya saa 1,
akuza kaphunzitse pa Sabata school,
wanakuza fundishe kwenye shule ya Sabato.
kumaliza kuphunzitsa kalasi yanga ndikuyamba kulalikira,
Nikitoka kwenye darasa yangu naanza kuhubiri.
ndikumaliza kulalikira kumasana kuti mphunzitse Bible study.
Nikimaliza kuhubiri mchana, wanaambia kwamba mchana huku jioni utafanya Bible study.
Nthawi zina unakalalikiranso kutali,
Na sehemu nyingine muda mwingine ulienda kuhubiri huko mbali.
ukubwerera oyendetsanso galimotonso ndiweyo.
Unaanza kurudi nyumbani, mwenye kuendesha gari ni wewe mwenyewe.
Ndiye ndimamvetsetsa kuti umakhala munthu otopa kwambiri, mwina kufika ku nyumba sufunanso kudya.
Kwa hiyo huwa naelewa kwamba napofika nyumbani nimechoka na wasitaje chakula.
Ndiye ndikuganiza kuti mwina Yesu chifukwa anali atatopa.
Topa zinali zomveka kuti mmene adangolowa m'boti adayamba kugona.
Kwa hiyo mimi nimeelewa kwamba labda Yesu alikuwa amechoka, alipofika ndani ya boti anaanza kulala.
Kodi muli nane limodzi?
Je, tuko pamoja nami?
Are you following me?
Mnanifuata vizuri?
Mukunditsatira?
Mnanifuatilia vizuri?
Ndiye mmene akulowa amenemo wayamba kugona.
Walipoingia ndani Yesu anaanza kusinzia.
Koma ine ndikudziwanso
Lakini ninachokijua mimi,
nthawi zina ngakhale nditope kwambiri, ndikamayendetsa galimoto kapena ndatengedwa ndi azinzanga mgalimoto,
kuna muda mwingine hata kama niwe nimechoka kiasi gani, ninapokuwa ninaendesha gari sasa nimechukua wenzangu ndani ya gari,
ndikakumana ndi mzanga kapena ndi anthu amene ndayenda nawo mgalimoto akumandilankhulitsa nkhani,
nikikutana wenzangu wanapokuwa wanazungumzisha historia au jambo fulani,
zimakhala zovuta kugona. Timakafika mpaka ulendo wautali umene osatsitsa kutsitsa komwe,
inakuwa ni vigumu sana kulala, kwa sababu tunaenda hata sehemu ya mbali sana, kwa sababu tunakuwa tuko tunazungumza na wenzetu,
chifukwa chakuti wina wake akundilankhulitsa.
kwa sababu kuna mtu ambaye huwa tunafanya naye story, tunazungumza naye.
Tsiku nake tinali ndi mwayi, tinakapanga msonkhano wa stewardship kuna kwake.
Kuna siku nyingine nilikuwa ninafanya mkutano wa uwakili
Ndiye dera la chilendo limene ife si kwathu, mwini wake akumeneko amatiyendetsa pa galimoto.
sehemu nyingine ambayo sio kwetu. Sasa mwenye hiyo sehemu ndio alikuwa anatutembeza ndani ya gari.
Ndiye anthu ambiri amakonda amati kusongola, amafuna kukakwera kutsogolo ndi driver.
Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanapenda sana kwenda kukaa mbele pamoja na dereva.
Ndiye akulu athu pa ulendo umene adakakwera kutsogolo kuja ndi driver,
Kwa hiyo mkuu wetu katika safari alienda kupanda huko mbele pamoja na dereva.
koma iwowo zokamba nkhani analibe,
Lakini yeye hakuwa anazungumza kitu.
amapezeka akusinza.
Alikuwa anaanza kusinzia.
Ndiye ine ndali kumbuyo, ena amene ali kumbuyo.
Mimi nilikuwa nyuma. Na wengine ambao walikuwa huko nyuma.
Ndiye tsiku limenelo kamzimu kongolongolola kakang'ana kundibwerera.
Kwa hiyo siku hiyo kale karama kusema sana sana kalishindwa kuya.
Ine mangofunsa nkhani mkulu ameneyo, kwanu kuno ize zimatani, ize zimatani? Ndiye ndimakhala kukamba nkhani nthawi yonse, nthawi yonse ukamba nkhani awiri.
Mimi nikakuwa naanza uliza uliza huku kwa nini? Hapa kwa nini? Nikaanza kuzungumza.
Ena amenemo akumenya tulo tawo timikono tikumamveka, galimoto ikupita.
Wengine huku walikuwa wanapiga tu usingizi tu, gari iko inaendelea.
Ndikumbukira afika pena
Nakumbuka tumefika sehemu fulani,
driver ananena kuti
dereva akasema kwamba
atsike awa akhale kumbuyo.
dereva akasema huyu ashuke akae huko nyuma.
Ndatiwocheze ndiye kuti chifukwa chani? Akuti aya akhoza ndipangisa ngozi,
Mimi nikauliza kwa nini? Huyu anaweza kusababisha mimi nikafanya ajali.
ndikufuna iweyo dzakhale kutsogolo, zindilankhulitsa nkhani.
Anahitaji wewe ndio uje kama huko mbele, wote wanapiga story mimi na wewe.
Ndi akulu achalala, ndizoonadi, ineyo ndikumagona, iwe pita kutsogolo,
Ndio sasa huyu bwana akasema ni kweli kabisa, mimi niko nalala, nirudi tubadilishe nafasi.
kuti dalaiva
Sasa huyu dereva ili asisinzie, ili tusifanye ajali.
asamatsinze, tisachite ngozi. Ndikukuwuzani nkhani imene ndimukuidziwa, inenso machita nthawi ndi nthawi.
Ninaongea yote haya kwa sababu huenda labda mnajua.
Mukamayenda mgalimoto ndi driver la usiku,
Mnapokuwa mnatembea na dereva usiku,
ndi zabwino kwambiri kumamukambitsa nkhani,
ni vizuri sana kuwa unazungumza naye,
kuwa akapanda kukhala ndokamba naye nkhani,
kwa sababu akikana mtu ambaye uko unazungumza naye
chimakhala chapafupi kutsinza, chapafupiso kuchita ngozi.
inakuwa ni vyepesi sana yeye kusinzia na ni vyepesi sana kufanya ajali.
Sindikufuna ndikupatseni maganizo olakwika ndi opindika ya
Siwapatii mawazo mabaya hasa yenye kukunjika, pana.
pachifukwa chimene Yesu adagonera tsiku limeneleli.
Sababu ambayo ilimpelekea Yesu kulala sio kama vile hii,
Koma ine ndikungoganiza nena kuti
lakini mimi naweza kusema kwamba
kapena mwina akuphunzira
labda wanafunzi wake walifanya makosa
adapanga mistake yakuti atalowa mu ngalawa anaona kuti ali ndi ntchito yofunikira kwambiri
walipoingia ndani ya chombo, waliona kwamba na kasi kubwa sana
yoyendetsa boti apite tsidya linalo.
kuendesha chombo ili wafike ng'ambo nyingine,
Ngati kunali kukamba nkhani, amakamba okhaokha, kumakambitsana okhaokha,
kwa sababu kama ilikuwa ni kuongeza story, walikuwa wanapiga story wao wenyewe
kuiwala kukambitsa nkhani Yesu.
na kusahau kumhusisha Yesu.
Analibe nthawi yomamufunsanso mafunso Yesu.
Walisahau kabisa kumuuliza Yesu maswali.
Kuti kapena zimene zonso posowa wokamba naye nkhani,
Mambo kama vile Yesu alilala kwa sababu alikosa kumpigisha story, hata kama alikuwa anaenda naye,
ngakhale amayenda naye, kapena ndi zimenezo zidampanga Yesu kuyamba kutsinza monga munthu nkuyamba kugona.
labda ndio ambaye amesababisha Yesu kuanza kusinzia, na kama vile mwanadamu kulala pia.
Ngati mungakonde kugwirizana ndi maganizo amenewo,
Kama ungependelea kukubaliana mawazo kama vile haya, tuunganiki hapa hapa.
tinganene kuti kulephera kumalankhulana ndi Yesuko,
Mimi ninashindwa kuongea na Yesu, kushindwa kuongea na Yesu
kusamkambitsa nkhani Yesuko, kudampangitsa Yesu kuti popeza ine zikuoneka simukundifuna, mulibe nane nkhani, you don't care about my presence,
nilimsababisha Yesu kwa sababu mimi hamuhitaji kupatikana kwangu hapa.
ine ndikusiyeni, kambani nkhani zanuzo,
Mimi ni waache, ongeeni ambao mtakavyoongea, niwaache katika dereva wenu kuendesha chombo.
ndikusiyeni driver wanu oyendetsa ngalawa, chitani zimene.
Lero.
Panga yale ambayo mnahitaji ambao mmepanga kufanya leo.
Inenso ndisiyeni ndigone.
Lakini mniache mimi nisinzie.
Kutsatira story kodi masanano?
Je, tunafuata sisi sote?
Kodi mukutsatira story?
Je, tunafuata story?
Mwayiwala.
Tumesahau sisi.
Verse 1 ndi verse 2. Verse
Mstari wa kwanza na mstari wa pili inasema kwamba
yatiuza kuti Yesu adali m'madzi, adali mnyanja the whole day, mmawa kufikira nthawi anasiya kuti.
Yesu alikuwa ndani ya maji kuanzia asubuhi, jua lote, mwanzo wa utumishi mpaka mwisho.
Nthawi yonse imene Yesu amalankhula ndi kulalikira, Yesu ali maso.
Muda wote Yesu alikuwa anafundisha na kuhubiri, Yesu alikuwa macho.
Sikunabwere funde ngakhale ndi limodzi lonse kusokoneza boti yake,
Hapakukuja dhoruba ambayo ilivuruga hasa kusababisha changamoto yote ile katika chombo chake,
chifukwa mwini mphamvu, mwini ulamuliro anali maso.
kwa sababu mwenye nguvu, mwenye mamlaka alikuwa yuko macho.
Mwini wolamulira chilengedwe amaphunzitsa alipo.
Mwenye viumbe vyote alikuwa yuko pale kwa anafundisha.
Koma ichi mwachiona
Lakini mnaona hii jambo
chakuti mmene walowa mu boti wagona.
kwa jinsi Yesu aliingia ndani ya chombo, amelala.
Nde story yathu ikuti panagwa chinamondwe chachikulu pamadzi.
Sura yetu inasema kwamba kulikuja pepo kuu ndani ya maji.
Kodi mukutsatira? Mukunditsatira?
Je, mnanifuata vizuri?
Panabwera namondwe, anayamba kuwomba
Kulikuja pepo kuu ikaanza kupiga
ngati mmene mukumvetsera akulankhula Malikomo.
kama jinsi Marko alivyokuwa anazungumza.
Nthawi madzi zidayamba kugavira,
Kwa hiyo maji yakaanza kuingia ndani ya chombo. Maji
zikumagwa mmalo wa m'madzi mmenemo.
yote yakaanza kuingia ndani ya maji.
Nde adayamba kuchichirika ndi ukatswiri umene anali nawo.
Maji yakaanza kuingia na ujuzi wote ambao wanao.
Namondwe akawomba chonchi,
Kwa hiyo pepo anapokuwa anapiga hivi, kwa hiyo anatakiwa tutembeze hivi.
timayenera tiyendetse chonchi. Yemwe kumauzana, tembenukirani zipita kumanzere, yakupanga left, left, left.
Kwa hiyo anakwambia geuka tena kushoto, wanaenda kushoto, kushoto,
Aona mbali nayi namondwe akubwera, pena kuti akupita ku right, akuona namondwe akuomba kwambiri, aganizira apite mbali nayi.
kisha huko na huko pepo inakuja. Kwa hiyo wanaenda kulia, wanaenda huku pepo anapiga, wanaanza twende sehemu nyingine.
Nthawi yonseyi adayesetsa.
Muda wote walijaribu,
Maganizo awo anali akuti
mawazo yao walikuwa kusema kwamba
ife timadziwa kusamalira za manyanja.
sisi tunajua kabisa masuala haya ya baharini,
Ukatswiri wonse amene akanakhoza kupanga,
ujuzi wote ambao sisi tunaweza tukafanya.
kufikira pakuti adafika pogoma. Nenani amen.
Amen. Ulifika tu ambapo ameshindwa kabisa,
Ukatswiri wawo unafika pamapeto,
ujuzi wao umefika mwisho
uchenjere wawo unafika pamapeto.
kabisa, ujuzi wao baharini umefika mwisho.
Mana jaira kuyendetsa pamadzi adalephera.
Masuala ya kufanya vitu kwa rahisi yamewashinda.
Inali nthawi imeneyoyo
Kwa hiyo alikuwa kipindi kama vile hicho.
kuti anamuyiwala kamba naye nkhani tsopano
Wale ambao kuzungumza nao wamemsahau, wamemkumbuka sasa.
anamukumbukira. Mukamawerenga vesi imene kulembera m'bukumo,
Ukishasema pesa ambayo imeandikwa huko, mimi sitaki makosesha hapana.
inetu sindifuna ndikulakwitseni, inunso muli ndi ufulu wokawerenga nokha.
Hata na nyinyi mna nafasi ya kwenda kusoma wenyewe.
Koma mmene likumvekera vesilo,
Lakini jinsi inavyosikilika hii verse,
akulifunsa ngati funso, funso limene likukhala ngati funso la munthu amene wakalipa,
anauliza kama swali. Swali kama mtu ambaye anafokea, anatopokea vitu.
amene zamunyasa kwambiri.
Mambo ambayo yamemkwaza, yamemchafua sana.
Koma mukumvetsera kodi?
Je, tunasikia?
Inetu sindikuona, ndikuona ngati ndekha ndekha. Mudzindiyankha ndiziona mundiyankha.
Mimi naangalia amnijilia hata.
Ayu mukundimvetsera? Ah, very good.
Amen.
Nge Yesu mmene momo, iyi ndi imagination yanga, maganizo anga, osati sanalembepo zimenezo.
Sasa haya hapa ni mawazo yangu, haya ya kuandikiwa hayo.
Kodi mukumvetsera story?
Unasikia yote?
Mmene momo Yesu ali mtulo.
Hivyo hivyo Yesu. Ako kwenye usingizi.
Chonde Ambuye, ndingoyeserera. Ali mtulo. Tulo anthu akagona, unaona akagona, he is sleeping, akugona.
Yesu analala.
Kodi mukumvetsera nuyo?
Je, unasikia?
No, simunamve.
Unasikia vizuri.
Akunda kugavira kwambiri.
Kwa hiyo bahari pepo inapiga sana.
Chimphepo chikamabwera, inetu singathe kuulusa, mukapite nokha kunyanja kuti chimphepo chita.
Kiwango kile. Siwezi hata nikumpita kwenye huko. Mama,
Kodi iweyo akhala uli mtulo bwanji?
hata una Kiasi gani?
Sungakhalenso mtulo.
Hauwezi ukalala hata kidogo.
Zimadziso zikamabwera zikugwa mmoto.
Kwa hiyo vilikuwa vinapiga ulikuwa unapunga.
Yesu akunyowa pomwepo. Haleluya.
Yesu anaona huko.
Koma iyeyo he can afford to snore.
Lakini yeye alikuwa anasinzia.
Akukwanisa kupanga mkonono abe.
Oh.
Ndiye wina ake zinamunyasa.
Sasa mwingine kitu ikamchoka sana.
Ali chikatero ndi chiyani?
Kwa hii nini?
Ife munomo tikuvutika.
Sisi tunateseka humu.
Boti yathu ikufuna kumira.
Sisi tunataka kuzama.
Madzi akutisautsa.
Maji yatushinda.
Tili limodzi tsiku lonse ilili.
Kwa jua lote tuko pamoja.
Kuyimirira tinayimirira tonse ifeyo.
Sote kusimama tulisimama sote.
If anything, amene amalimbana ndi anthu ndifeyo.
Kama kwa wao bado kwa kupana tu kwa sisi.
Ngati kuli kutopa, ndiwe wekha.
Kama ni kuchoka, sio wewe mwenyewe tu hapana.
Ndogaza zinanyasa kuphunzira.
Mimi nawaza kwamba wanafunzi iliwakosa sana.
Ndi akubwera ndi funso lomwe mukaliwerenge mmene mungafunire inuyo.
Kwa hiyo nenda usome hilo swali.
Koma ine ndikuliyang'ana mbali imodzi.
Mimi naangalia kwa upande mwingine.
Ndikuliyang'ana ndi ganizo la munthu amene zamnyasa kwambiri.
Mimi nawaza kama vile jinsi mtu ambaye kimemuuma sana.
Ndakuti sizikukhudzani kuti ife muno timira.
Je, hayakuhusu chochote kile sisi tunaangamia?
Simukusamala, mukugona. Can you afford to sleep?
Je, haujali unalala?
Mutuwo kugwira koma mungakwanitse kumagona
Kichwa chako sawa? Inawezekanaje ulale?
mavuto ngati panopa choncho?
Sisi tuko shida kama vile hii hapa.
Haleluya.
Amen.
Akufuna ati Yesu azikhudzidwa ndi zimene akuchita.
Wanahitaji kwamba ya mwisho Yesu
Ayiwala 2 minutes ago amakamba tinkhani tawo tamene anapangira timatana posi madimba kwawo, analibe nazo ntchito samkabisa kunkhani Yesu.
wanasema kama walikuwa wanapiga stori zao wenyewe wanashinda kumhusisha Yesu.
Koma lero potisavuta ndi afuna Yesu abweremo.
Kwa sababu nimewashinda mahitaji leo Yesu aingilie kati.
Ndizimanyasa. Koma mumvetsera kaya.
Sikiliza sasa.
Mulungu wokonza kuphunzitsa mawu akaphunzitsa aliyense wa ife. But did you see this? Mmene mafunde amakhavera
Pale ambapo palikuwa kwa piga baba piga yote hivi.
sizinamdzutse Yesu yayi.
Haya kumwa yote ni kumwamsha Yesu.
Did you follow that? Olo kusokonekera mpang'ono pomwe tulo ta Yesu.
Hata usingizi kumtoka.
Yesu could afford to sleep as peacefully as peaceful can be.
Yesu kabisa lala kwa usalama, kwa amani kabisa.
Anakwanitsa gona mopanda chomtekesulaso chilichonse.
Alilala pasipo kitu chochote kumtikisa.
Kama mnamvera, sinamve.
Kama unasikia vizuri, sikiliza.
Koma pamene mmodzi wakuphunzira
Lakini mmoja kati ya wanafunzi
adatsegula pakamwa pake
akafungua kinywa chake na kuuliza swali.
ndikufunsa funso, "Don't you care?
Je, haujali?
Kodi simukusamala kuti ife timira?"
Je, hujali kwamba sisi tunaangamia?
Mawu awaphunzirawo
Neno la mwanafunzi huyu moja kwa moja hapo hapo
immediately, nthawi yomweyo, adamdzutsa Yesu kutulo timene ndali nawo.
ilimwamsha Yesu kwenye usingizi ambao alikuwa nao.
Nenani amene panamvetsera.
Sema amina kama umesikia.
Kunali ngati kuti Yesu akuti, "Ine sindimaopa mafunde, nyanja sindimaziopa, unene chilichonse chimene chimaoneka choopsa moyo
Ilikuwa kama vile Yesu amesema hivi, mimi siogopi madhoruba, hivyo mimi siogopi chochote kile ambacho kinaonekana kama hatari katika maisha haya.
sizingandisokoneze, chifukwa olenga zonsezo ndineyo, mwini mphamvu zonse ndineyo.
Mimi haiwezi kunivuruga akili, kwa sababu muumbaji wa vyote hivi ni mimi, muumbaji wa vyote hivi ni mimi.
Mmene ndakhala munomo, mafunde sangandidye, mavuto sangandimeze, mphawi sungandisokoneze, matenda sangandiphe, kansa singandiphe, bizinesi singandisokoneze, chifukwa ineyo ndiye mwini wako mphamvu za zonse."
Yesu niko humu ndani, dhoruba haiwezi kunikula, haiwezi kunimeza mimi, au maskini hawezi kunivuruga, magonjwa hawezi kunimeza, kansa haiwezi kaniua, haiwezi kanivuruga. Mimi ndio mwenye nguvu zote hizi.
Koma pamene amalira akuphunzira ake, anati, "Kulira kwako kwandisokoneza tulo tanga."
Lakini walipolia wanafunzi wake,
Nena amene pandimvetsera.
kote kunivurugia usingizi.
Koma anthu mukundimvetsera? Ngati mukundimva, kwezani manja anu.
Amen. Kama unasikia, weka mikono juu.
Jesus says, "Iweyo sungalire, ine nkumapitiriza kugona, sizingatheke.
Yesu akasema, wewe huwezi ukalia, alafu mimi naendelea kuwa nalala, haiwezekani.
Mafunde akhoza kuwomba, I don't care.
Dhoruba inaweza kupiga, mimi sijali.
Chilichonse chikhoza kusokonekera, sindikusamala.
Kila kitu inaweza kuharibika, mimi sijali.
Zivomezi zikhoza kuwomba, ndilibe nazo ntchito.
Dhoruba inaweza kupiga, mimi sijali yote hayo.
Kukhoza kukhala njala, ndilibe nayo ntchito.
Malawi kunaweza kuwa njaa, mimi sijali yote hayo.
Malawi kukhoza kukhala nkhondo, ndilibe nayo ntchito.
Malawi kunaweza kuwa vita, mimi sijali.
Dziko lanu likhoza kukhala ndi matenda, ndilibe nazo Ntchito.
Dunia inaweza kuwa na magonjwa, Mimi sijali.
Koma pamene mwana wanga walira,
Lakini pale ambapo mtoto wangu analia, inaweza inanivuruga sana.
zimandizunza, sindingakwanitse kugona kumanda, sindingakwanitse kukhala chete pamene iweyo pakhomo pako kulira, kudandaula kuti Ambuye muloladi ndife muboti linoli.
Siwezi nikalala, siwezi nikakaa kimya. Pale ambapo wewe unaingia kwenye matatizo, kulia, kulalamika. Je, unaruhusu kabisa tufe?
Kodi wandimvetsera masanano?
Je, mnisikia mchana wa leo?
Zimenezo zimene Mulungu akunena masana.
Hayo ndio ambayo Mungu amesema mchana wa leo.
I don't care, sindikudziwa kuti inuyo pakali panopa moyo wanu kukumana ndi mavuto anthu wanu.
Mimi sijali kama wewe kufikia mpaka leo hii maisha yako nakutana na zoruba kiasi gani.
Kodi mwandimvetsera inu?
Je, unanisikia mchana wa leo?
No, simunamve inuyo.
Wote mnanisikia vizuri sana.
Ena inuyo banja lanu lasokonekera kwa basi, bizinesi yanu yanyonyotsoka.
Umeona ndoa yako inavurugika sana, biashara yako inaharibika.
Ena inuyo akuwuzani madokotala kuti mmene zikuonekera ndiyo thanzi lanu tsogolo la mdima kwa basi.
Haya moja hadi moja. Je, ujali?
Are you following the story?
Je,
Nthawi yonse yakuoneka Yesu ali chete, sanachitepo kanthu.
mtu wote kwamba Yesu yuko kimya hafanyi kitu.
Mufuna ndikufunseni funso?
Je, unahitaji niulize swali?
Ndikufunsani funso ilili.
Nitauliza swali hili.
Kapena singachitike kunena kuti nchifukwa inunso simunamukwiyire Yesuyo,
Labda nyinyi hamjawahi kumkasirikia Yesu.
ndi chifukwa chake zingokhala ngati kabwerebwere, kupeya pa bizinesi yosagwira, kuyesera kuwerenga molere ku sukulu zosagwira, ize kuyeserapo zosayenda.
Labda inakuwa imejirudia. Labda unafanya biashara isiendi. Unajaribu kusoma na kujifunza kiasi gani masomo yaendi. Labda unajaribu hivi mambo yaendi.
Kapena mwina ndikufunsani inuyo funso, kapena mwina muli busy kwambiri kuyesera njira zanu, kuyesera ukatswiri wanu, kuyesera malangizi anu,
Labda niwaulize swali. Labda uko busy sana kujaribu njia zako, kujaribu uwezo wako, unajaribu ushauri wako.
mulilire Yesu alowerere pavuto lanu.
Lilia Yesu aingilie tatizo yako.
Nthawi yonse amene akuphunzira amalimbana ndi ngalawa, koma nthawi yonse mafunde adauka, pamene adakumbukira kulira kwa Yesu ndikuti Yesu adalowerera pamene mafunde adayima moyo mwawo.
Muda wote ambapo unafunza kama mfunza alikuwa katika chombo wote kabisa mwanadamu. Dhoruba alikuwa anapiga. Ndio pale ambapo kwamba tukilia kwa Yesu, kwamba Yesu aingilie kati. Ndio pale ambapo dhoruba itasimama katika maisha yako.
Are you following me?
Unanifuata vizuri?
Ine ndifuna nditseke ndi story.
Mimi nahitaji nifunge na historia.
Ndalikira kwa nthawi itali kuti mbwereso paja patali pasindikolanga ndingowerenga vesi imodzi.
Nimehubiri sana muda mrefu. Nahitaji kusoma verse moja tu.
Munditsatirabe limodzi?
Je, tuko pamoja?
Are you still following me?
Tunafuata sote?
Ndi mmene akuyenda
Pale ambapo wakiwa wanaenda wamelia,
alira, Yesu
Yesu
akulankhula,
anazungumza.
amvekere mphepo,
Zoruba,
khala bata.
kaa kimya.
Malodza munthu malankhula ndi mphepo mnazoona bwino olo ufitiwa ufiti wake.
Mtu anazungumza na pepo. Hapo
Haleluya! Koma ali ndi mphamvu uyuyu,
akiwa na nguvu
ndipo chilengedwe chimamumva.
na hapo uumbaji wa mtii,
Anthu akamukhulupirira, anthu akatchula pa dzina lake ndi kukhulupirira.
watu wakimwamini, watu wakitaja jina lake na kumwamini.
Andisangalatsa ndi amene amasulira a English, amati is the English Bible,
Hawa tafsiri wa Kiingereza ndio wamenifurahisha sana.
adanena kuti, "Teacher,
Wanasema kwamba mwalimu, tutakufa hapa ndani ya maji, tafadhali fanya chochote.
we will die here in the water. Please do something." Are you following the story?
Je, tunafuata historia hii?
Adawauza, "Chonde Mbuye, mutikhululukire kusaganiza kwathuku, amayendetsa bwanji osakufunsani inuyo, mumatisirira ino tifa munomo, chonde kampani kena kake, please do something."
Akamwambia mwalimu, tusamehe kwa sababu tutakutafakari kwetu. Sisi tunafanya kwetu kukuuliza. Je, sisi tunalia, sisi tutakufa humu, tafadhali tenda chochote kile, tafadhali fanya chochote.
Ndipo adamuwuza kuti, "Please do something."
Pale ambapo alisema tafadhali fanya chochote, pale ambapo Yesu akachukua hatua, alipoingilia kati, alisema kimya, tulia.
Pamene Yesu stepped in, nadalowerera, adawuza kuti pakhale bata. Are you following the story?
Je, unafuata historia?
Nthawi yanga yakwana yoti titseke ulaliki.
Muda wangu unafika, tufunge ubiri.
Kodi munditsatirabe?
Je, tunafuatilia?
No, simunamve.
Hamjasikia vizuri.
Ine ndifuna ndione story iyi ngati mwambi waukulu umene Yesu adafotokoza omaliza tsiku limene lolo.
Mimi nahitaji kuona historia hii kama mwanao kuu ambaye Yesu Kristo amefanya siku ya mwisho katika maisha haya.
Moyo uno umakhala ndi nthawi ina kummawa,
Huwa tunakuwa na muda mwingine asubuhi,
zochitika zake zogonjetsa,
mambo yenye kutokea yenye kuharibika, mambo yenye kutokea yenye kufanikiwa.
zochitika zake zopambana. Ukabwera kuchalichi uzimu wapamwamba, ziwanda kumakuthawani mkamalalikira,
Hata kanisani wakawa kwa Mkristo ya juu, pepo zinakukimbia unapokuwa unahubiri, biashara inaenda vizuri,
bizinesi kumakuyenderani, banja labwino kwambiri, Sukulu kumagrade kumakhoza, paliponse moyo mwanu ndi kumayenda bwinobwino.
Sana. Kila mara walifanya katika maisha yako, mambo yote yanaenda vizuri sana, lakini kuna kipindi fulani inafika tuna kitoto tunasema kwamba
Ilipo nthawi ina ene mwina timafika ponena kuti tajaira kwambiri, tajaira,
tunakuwa tumeweza kuzoea sana,
ona ngati tikhoza kuyenda ndi kukwanisa ife tokha.
tunaona kama tunaweza tukatembea sisi wenyewe kumaliza wenyewe jinsi ilivyoanza ndoa yetu, tulienda kabisa kanisani na kubarikiwa ndani ya mchungaji.
Mmene timayamba banja lathu, tinachita kupita kutchalitchi kukakwatitsa kumaso kwa abusa ali ndi Yesu, mapemphero tsiku lilonse m'nyumba mwathu.
Wakati tuko na Yesu, maombi kila siku ndani ya nyumba yetu, tukaanza biashara yetu, tukaenda kwa mchungaji, mtusaidie tuombe na kufunga, tukaanza kuomba sana.
Timayamba bizinesi yathu, aita kupita kwa abusa, ena kusala kudya, kupemphera kwambiri. Koma zidayamba kuyenda, tidasiya kulankhulana ndi Yesu.
Vipindi mambo yalikwenda vizuri, tuliacha kuongea na Yesu.
Lero Yesu mpaka amaoneka ooneka ngati tili naye,
Yesu inaonekana kama tuko naye,
koma ali Yesu amene ali mtulo.
lakini Yesu ambaye kwenye usingizi.
Kodi mwandimva funso limene ndafunsa mmasanamu?
Je, umesikia swali nimeuliza mchana wa leo?
Kapena has the Holy Spirit asked you this question?
Kama Roho Mtakatifu amekuuliza swali hili, kama Roho Mtakatifu amekuuliza swali hili,
Funsani funso ilili Mzimu Woyera inuyo. Kodi Yesu amene ali mnyumba mwanu, Yesu amene mumabwera kutchalitchi naye kunoko, ndi Yesu amene ali maso kapena ali mtulo akumenya mkonono?
je, Yesu yuko ndani ya nyumba yako? Je, Yesu anakuja ndani kanisani huku? Ni Yesu ambaye yuko ako macho na amepiga usingizi.
Azibambo ndi azimayi ambiri,
Wengi baba na mama wengi sana
amene adamulandira Yesu bwinobwino, amayenda na Yesu zoonadi, koma pofika nthawi ina m'moyo mwawo Yesu wawo adagona, Yesu wawo ali
ambao wamepokea Yesu, ambao wanaenda na Yesu kweli kabisa, lakini muda mwingine katika maisha yao Yesu wao amelala, yuko ndani ya usingizi.
Ndifake mafunde ambiri ena ayamba kubwera m'moyo mwanu.
Na ndio maana dharuba nyingi zinaanza kuja katika maisha yetu.
Mundimvetsere, sindikutanthauza kuti mafunde onse amene amabwera amabwera chifukwa Yesu ali mtulo yani,
Simaanishi kwamba dhoruba zote zinakuja ni kwa sababu Yesu yuko ndani ya kanisa, yuko ndani ya usingizi.
koma mafunde ena imakhala sign yakuti Yesu ali mtulo moyo mwanu.
Lakini mengi unaonyesha kwamba Yesu ndani ya usingizi.
Ali mnyumba momwemo, ali wokhoza kugonjetsa, koma poti ubale wathu ndiye wazizira.
Yesu anaweza kushinda kwa sababu urafiki wetu wa yeye na sisi unakuwa baridi.
Amaoneka Yesu opanda mphamvu,
Anaonekana Yesu alikuwa na masiko na nguvu, ambao mwenye muonekano tu, lakini nguvu zake tumekataa.
amaonekedwe chabe, koma mphamvu yake tidayikana. Tonse 7 kwa basi omayimba zakubwera kwa Yesu, koma Yesuyo moyo mwathu ali mtulo.
Sisi na sababu kabisa watu naimba kuhusu kuja kwa Yesu Kristo, lakini Yesu ndani ya maisha yetu kwa kwenye usingizi.
Lero ndi tsiku, lero ndi mwayi wathu woti tingamukuwire Yesu ndi adzuke abwererenso m'malo ake
Leo ni siku, leo ni nafasi yetu ili tumkasirike Yesu ainuke, amuke, msikie neno lake.
andi alankhule bata ku mavuto ndi mikwingwirima ndi ma storms amene mukumana nawo.
Yesu aseme kimya, tulia katika shida, matatizo, huzuni, manunguniko ambayo tunayo.
Ikanakhala sitimatopa anthu ife tidzingolankhulana, tidzingolankhulana, nkanakulankhulani zambiri bwanji.
Ingelikuwa kama sisi watu choki tunaongea tunaongea, ningesoma mengi sana leo.
Mudziwa zimene nkanakuwuzani ineyo? Nkanakumbutsani funso lyakamfunsa Yeremiya.
Ningewakumbusha swala ambayo Yesu aliuliza, Mungu alimuuliza Yeremia.
Mulungu amamfunsa Yeremiya, Mulungu amamfunsa Yeremiya ali, kodi Israeli ndi wobadwa ngati kapolo yeuja?
Mungu anamuuliza Yeremia, je, Israeli je amezaliwa kama vile mtumwa?
Ali ali nanga chifukwa chani anthu aku Aigupto amampondereza?
Sasa nijua nini wa Misri wanamwonea?
Alikudziwa chifukwa chake?
Je, unajua ni kwa nini?
Chifukwa andisiya ineyo Mulungu wawo kasupe,
Kwa sababu ameniacha mimi chemichemi
andipezera akasupe ong'aluka.
na kujitafutia chemichemi dhaifu.
Munjira ina Mulungu amatanthauza kuti zina zimene zimatichitikira moyo mwathu ife
Njia nyingine Mungu anamaanisha kusema kwamba kuna mambo mengine yanatokea ndani ya katika maisha yetu sisi hayangetakiwa kuwa yanatutokea.
sizinayenera matichitikira ya. Kodi mukundimvetsera kuno ku Dzaleka?
Je, unasikia vizuri ku Dzaleka?
Pali zinthu zina zimene Mkhristu siziyenera kumchitikira.
Kuna mambo mengine ambayo yanatakiwa kutokea sisi kama vile Wakristo.
Munthu amene ali ndi Yesu, ndipo Yesu sanagone moyo mwake, pali zinthu zina sizingakuchitikire,
Mtu ambaye yuko na Yesu, kwa sababu Yesu atakuwa katika maisha yake, kuna mambo mengine ambayo yanaweza yakatokea sisi kama vile Wakristo, lakini leo yanaweza kutokea mambo kama vile hayo.
koma zikutichitikira zinthu zoterozo chifukwa mwina nthawi zina tamulola Yesu kugona.
Muda mwingine kwa sababu tunamruhusu Yesu asinzie.
Sindikudziwa inuyo situation yanu ndi chani chapanga
Sijui unapitia hatua gani au jambo gani.
Yesu wanu akhale akugona.
Yesu wako labda amekuwa amelala, lakini tunataka kukumbushana mchana wa leo,
Koma chimene tifuna kukumbutsana masana ano, kuti Yesu ali okonzeka
Yesu yuko tayari kusikia, kujibu, kuingilia shida zako.
kumva, kuyankha, kulowerera mavuto anu. Anamondwe onse mayipitsa.
Zoruba zote utasimamisha.
Palika nkhani akandakuuzani kapena makamvapo
Je, umesikia hii au umesikia?
sinanene. Tsiku munthu ina akamayenda achamati ma tourist okayenda kuona chilengedwe,
Kuna wale watu ambao wao wanaenda wanaoita maturisme.
nde adapita kumalo kwinake kumakazi maluwa amati
Wakaenda kwa sehemu ambayo kulikuwa maua.
Chigarden cha zimaluwa kwambiri.
Ni garden ya maua tu basi.
Ndipo chamachita ngati mwina ku national park, malo achilendo, kumakhala munthu amati guide.
Sasa kama jinsi kuna kuwa kule vile kuma parke, kuna watu ambao wanaangalia ile maeneo.
Oti adzikutsogolерani, adzikuonetsani, kumakuonetsani, mwina makuwuza kuti mastori ta nkhani ya mmene momo.
Wanaita walinzi. Wanakuonesha masehemu, wanakupatia tu historia.
Ndi akulu awa anali ndi matama kwambiri, amati, "Ayi, ine ndabwera kunoko, ndifuna ndikaone, ndifuna ndikakhale pandekhandekha, chifukwa ndifuna ndizichita meditation, ndizikapanga zanga, ndesi ndifuna wina akhalenso ndi ineyo."
Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa na kiburi sana. Alikuwa na sifa. Naenda ni sehemu mwenyewe, nikae mwenyewe, kwa peke yangu.
Anamuzoti, "Bwana, guide ndi uyu, mukhoza kuyenda naye." Ala, "I don't care." Patsimikizadi? Ala, "Ah, no problem."
Akamwambia, boss, ndio huyu garden wa kukushindikiza uende naye. Ah, hapana, niko sawa.
Ah, ndali okay, biyendani.
Akamwambia sawa, nenda.
Ndi ananyamuka.
Kwa hiyo aliposimama na kwenda,
Kufupikitsa nkhani yayitali, ataendaenda, waendaenda, ndewo anatopa.
kwa hiyo tuifanye kwa ufupi tu.
Ah,
Akatembea, akatembea, akachoka.
apapa ndi mmawani, ndizibwerera, ndizipita.
Sasa saa hizi ni saa 7, anaweza kurudi.
Nde auna kuti kujanatulukira kuja kuti ndamati kupita njira imene amapita, apeza kuti njira ija yatherapo.
Nilitokea wapi? Ni huko eh? Kwa hiyo alipoenda kule kule kule, sasa njia inaishia.
Kotera uku akazungulira uku, akapeza mapekeza pajana ife analipo mpacha. Nde mwachidule amati kupita uku go,
Alizunguka huko, anajikuta anafika pale pale.
kupita uku go, kupita uku go, kupita uku go.
Kufika huko wapi? Kufika huko kuna huko wapi?
Inenso nkhozo kuti go nenakoni, kupita uku go, kupita uku go, kupita uku go.
Go go.
Kenaka ati ndanana nthawi kupita mmene akupitako dzuwa likunkalilowa,
Alipoona muda anakwenda, jua akaanza kuingia, akaanza kuzama.
eti nyama tamba kumveka, takambuku tamba kumveka, afisa kumveka,
Kwa hiyo tunataka kusikilika huko. Tafisi tuna huko.
mikango kwinaole kumveka.
Simba nazo huko zinaanza kusikilika.
Ndempa madaunoro na munthu nendikape ndimaona ngati ndapanga zaukhayi, koma ndapanga zozerezeka.
Ndio maana kuna kwamba ya niko mjinga kabisa. Nifikiri kwa nafanya ujanja, kumbe ninafanya jambo la upuuzi.
Chima china chimatulusa pafupipafupi
Kwa hiyo tunapita karibu.
apacha mantha. Ndiye anakati basi, koma nditani?
Wengine woga. Sasa hapa nifanye nini?
Kukuwaso kodi sakumvanso yayi.
Akilalamika watu wengine wasikii.
Akayesera kukuwa,
Akalalamika huku hawasikii.
kulibenso ukumva yayi.
Huku hawasikii hata.
Ndanoona kulibe, alesa kupita uku go, kupita uku go, kupita uku go.
Akajaribu kwenda huku go. Pita huku go.
Kenaka nthawi kuti chamma 3 4 2 to 5 ikuyandikira ma 6,
Wakati ilipofika saa 11 nakosa na wengine saa 12,
anangofika kuti abasi lero kandikufa, kanyama zindidya, uchisiru ndapanga kale.
akafika kwa hatua kukubali kwamba kama nakufa, kama nilikula basi ujinga wangu.
Wakhala pansi kuyamba kulapa machimo kuti kanyama zikamudya Mulungu amukhululukireko machimo.
Kwa hiyo akaanza kutubu, labda kama nyama zitamkula Mungu amsamehe dhambi zake.
Kulapa pamenepo. Anakakhala pena pake mbongoti pano palibe mpando kana kukhala.
Kwa hiyo akaenda akakaa sehemu fulani.
Atatopa, kodi mumvetsa story?
Je, mnasikia?
Nanakhala choncho, ewo atopa basi amakutsiza, anakhala katasafira chonchi, anakhala chonchi, adaona patsogolo chonchi pali kachikwangwani ka sign post,
Alipokaa akaanza kusinzia. Sasa kichwa ikawa akaanza akaona kumbele kukakuwa kule vile kapankade
panalembedwa mawu a Chingerezi.
kukaandikwa maneno ya Kiingereza.
Mawu adanena kuti mchingerezimo, "I have been waiting for you to look up to me so that I can show you the way out."
Maneno akasema kwamba Mkiingereza.
Ndiye pachama kasongola kachiwongweni kachinchonchororo.
Kwa hiyo hapo kampakade kakawaka kwa nasema maneno kusema kwamba nilianza kukusubiri kwa muda mrefu ili nikuoneshe njia ambayo unatakiwa kuingilia.
Muchichewa kunena kuti ndakhala ndikukudikirira kuti undiyang'ane kuti ndikuonetse njira yotulukira.
Mkichia anasema hivi, nimekuwa nikikusubiria kwa ili uangalie, ili nikuoneshe njia ya kutokea.
Yalang'ona chochija ndimene kalose kacha anati asa.
Kwa hiyo alipokaangalia kale kapakari hizi anachonga njia,
Anangotsatira kumene kawapeka kachikwangwani kacha,
akaanza kufuata kale, akaanza kufuata kale kapakari, akaanza kufuata,
anangoenda 10 meters apese tokugwera mu msewu uyo
kakaenda, akakuta ametokea ndani ya barabara.
Mu story imene
Katika historia ambayo tumesoma hiyo, hata kama wewe hauna pankadi kama vile hiyo,
ngakhale mulibe chikwangwani chimene chocho, mmene akuphunzira amakhala kuvutika nazo.
lakini jinsi wanafunzi walivyokuwa wakisumbuka
Salimo 121 verse 4 limati, Mulungu wathu, iye woyang'anira Israeli, amene satsinzayo, amaona akuvutika, amadziwa namondwe zimene zikuchitika, koma adakana kuwakakamiza kulowerera.
katika kitabu cha Zaburi 121 mstari wa 4, Mungu wetu yeye ndiye anaangalia Israeli, yeye asiyesinzia, ambaye anawaona wanapokuwa wanateseka. Mungu anajua sana wanapokuwa wanafika, lakini Mungu alikataa kuwashurutisha kuingilia.
Mulungu ndi
Ingilia wakati maisha yako kama hujamuita.
Ndiye kunali ngati kuti ndakhala ndikukudikilirani kuti mundikumbukire ineyo, kuti ndikuyimiseni namondwe ameneyo.
Kwa hiyo ilikuwa kama vile kwamba nakuwa nikikusubiri sana ili nikumbuke mimi, ili nikusimamishize dhoruba zote
Kodi zimene zikhoza zochitika m'moyo mwanu?
yale ambayo yatakayotendeka katika maisha yako.
Ngakhale tiyang'ane kumwamba ukuku,
Hata tukiangalia kwa mbinguni ambayo Yesu, yale ambayo Yesu anaweza kusema kwako na mimi, ni kusema kwamba najua
zimene Yesu anganene kwa inu ndi ineyo ndi zakuti ndikudziwa pamene bizinesi yako imayamba kusokonekera, ndikudziwa pamene banja lako liyamba kusokonekera, ndikudziwa mitundu yonse, koma ndakhala ndikukudikirira kuti undiyang'ane ineyo, uyambenso kundilankhula ineyo, undiyitane ineyo kuti ndisinthe mbiri ya moyo wako.
pale ambapo biashara yako inaweza kuvurugika, najua pale ambapo ndoa yako inaweza kuharibikia, najua kabila yote ambayo lakini nimekuwa nikikusubiri ili uniangalie mimi, uanze kuzungumza na mimi, uniite mimi, ili nibadili historia ya maisha yako.
Odala azibambo ndi azimayi
Yu heri baba na mna mama ambaye atakumbuka kumwita Yesu na kumwamsha kama Yesu wake amesinzia.
amene angakumbukire kumuyitana Yesu ndikumdzutsa ngati Yesu wawo wagona. Chivumbulutso 5 amatifotokozera verse chapter 2 verse 5 akutikumbukira kumene wagwera, ulape
Ufunuo 3 inasema kwamba kumbuka pale ambapo umeangukia, uinuke ufanye kazi zako zile za kwanza.
uchite ntchito zako zoyambirira. Ambiri a ife tikhoza kumaoneka akhristu ochichirika kutchalitchi, obwera pa Big Sabbath ngati apa,
Wengi wetu tunaweza tukaonekana kuwa wa Kristo, watu wanakuwa mbisa mambo ya kanisa, hata kuja kwenye Big Sabbath kama leo,
tinagwa kalekale ndi Yesu wathu sitilakwa.
lakini tumeshaanguka tayari na Yesu amelala.
Yesu akungoyang'ana, akungodikirira.
Yesu anaangalia, anasubiria.
Mwina tuchifanya msonkhano wabwera leroli akunena kuti wakhala akukudikirira, mumuyitane, mumudzutse, kuwani kwambiri, lirani, chifukwa khutu lake limamva ana ake akalira.
Wewe sababu mkutano kuja leo, anasema kwamba amekuwa akikusubiri, umuite, umwamshe. Lalamika kwa nguvu, lalamika, lia, kwa sababu sikio lake linasikia watoto wake wanapokuwa kilia.
Tikadzinamiza tikhoza kuyendetsa boti linokha,
Tukijidanganya sisi wenyewe tunaweza tukaendesha chombo sisi wenyewe, hatutafika huko ng'ambo.
sitikafika tsidya limenelo. Kodi zikumveka nawo anthu amasanano?
Je, inasikilika hiyo sikio mbele?
Mulileno limodzi masanano?
Je, tuko pamoja msema leo?
Ngati mulilene limodzi ntaona manja anu chifukwa Nenani ameni ngati mulilene limodzi.
Kama tuko pamoja, inua mikono yenu. Sema amina kama mko pamoja nami.
Chinthu chomaliza mmene tikutseka panopa, Yesu adachita izi dala.
Kitu cha mwisho ambacho nafunga nacho hapa, Yesu alifanyia kusudi.
Yesu adazilola izi dala.
Yesu aliruhusu hii kwa kusudi.
Amafuna awaphunzitsenso, akuphunzitsa
Alihitaji kufundisha somo kwamba kuenda na Yesu, kukua na Yesu
kuti kuyenda ndi Yesu, kukhala ndi Yesu, sizitanthauza kuti mwalandira katemera kuti simkumana ndi mavuto.
haimaanishi kwamba mpokea chanjo kwamba wote kutana matatizo.
Mavuto ena abwera m'moyo mwanu
Matatizo mengine yatakuja katika maisha yako kwa sababu wewe uko na Yesu kabisa.
pachifukwa chakuti muli ndi Yesu mmene. Zimene amafuna Satana tsiku limene lili, amafuna amuphe Yesu popeza ali mtulo.
Ambacho anahitaji siku kama vile hii, anahitaji kumuua Yesu kabisa kwa sababu uko ndani yake.
Inuyo mavuto ena amene mwakumana nawo,
Matatizo mengine ambayo unakutana nayo, haukutana kwa sababu ni mdhambi, hapana.
kumana nawo chifukwa ndinu ochimwa, koma mwakumana nawo chifukwa muli ndi Yesu m'moyo mwanu.
Unakutana kwa sababu uko na Yesu katika maisha yako.
Odala amene akamakumana ndi mavuto amakhala ndi Yesu
Yu heri ambaye anakutana na matatizo ila akiwa pamoja na Yesu,
kusiyana kukumana ndi mavuto mulibe Yesu.
kuliko kukutana na Yesu, kukutana na matatizo ukiwa huna Yesu.
Mwakumbukira Yobu, mwakumbukira Yobu, mukawerenge chapter 1 ndi chapter 2.
Je, tunamkumbuka Yobu? Tunamkumbuka Yobu? Twende tusome sura ya kwanza na ya pili.
Dziko lonse lapansi kuphatikizapo Satana
Duniani kote kwa kuchana na shetani mwenyewe alikubali kwamba
adavomereza kuti pa dziko lonse lapansi kunalibe munthu wochimwa, kunalibe munthu woyera wolungama ngati Yobu.
duniani kote kulikuwa kuna mtu mkamilifu na mtakatifu kama Yobu.
Koma mvetsera bwinobwino anthu inu ena anutu panopo mwina kuphatikizapo ine nemwe tikhoza kunamiza nawo zona mayi bwinobwino.
Je, tunasikia vizuri? Sisi sote hapa na mimi mwenyewe wote tuko sawa, tuko sawa.
Nanji president mungamuganize president ukhali machimo ra Samuel mwayankha ra Samuel mungamuyembeze munthu president ukhali ndi chimo zona?
Je, rais anaweza kuwa na dhambi? Je, rais anaweza kuwa na dhambi?
Oh, ndeti kuda bwana mmene alagaza mwala mungagaza mwala ukhali chimo zona? Munene zona?
Je.
Are you with me? Munditsalira tikhoza kulimba mtima bodza bodza kulimba nalo no singapangepo singapangepo.
Sijafanya, sijapiga.
President mboni mboni kwere wanowa nonse totodaye chimwe limene ndapanga kuzambia koma kulibe amene angaibwere apa kuyang'anangana kuti kwa Zambia.
Shahidi. Wengine dhambi amefanya kwa sababu hakuna za kuniona hapo.
Haleluya!
Mimi niko tu mimi.
Koma ndani wa inu ndipo ndani ndi munthu ndani amene Satana atatabwera panopo akhoza kulimba mtima kumene mukundinamizira alipo pano?
Lakini adui yako ambaye ni naye adui ambaye yake sasa hivi hapa na kusimama na kusema nasema uongo. Yuko hapa.
Odala amene anganene zimenezo Satana atabwera.
Yu heri ambaye atasema haya kwamba shetani akiwa kiwa.
Yobu adanenera ndi Satana amene
Yobu aliyemshuhudia ni shetani mwenyewe.
Ena timaona za machimo awo, timadziwa, koma uyuyu uyuyu sindinapezeko zochimwa amamvetsera.
Wengine tunaona dhambi zao tunazijua, lakini huyu sijawahi kumuona dhambi yote. Sikia,
Koma mukadzawerenga chapter 1 kumapeto kwake, ana a Yobu akufa onse tsiku limodzi.
ukisoma sura ya kwanza kumwisho, watoto wa Yobu wote wanakufa kwa mara moja.
Ankhondo akubwera kudzamuthira nkhondo Yobu.
Wengine wanakuja kumpiga vita,
Olanda zinthu, bizinesi yake kusokonekera.
hata wengine biashara yake yote kuharibiwa.
Tchimo la Yobu limodzi adachimwa,
Dhambi moja Yobu alichoifanya,
adali olungama.
alikuwa ni mtakatifu.
So nthawi zina timakumana ndi mavuto osati ndife wochimwa kapena kuti Mulungu atikwiyira, atitemberera, ayi.
Kuna muda mwingine tunakutana na matatizo, sio kwa sababu sisi ni wazambi au Mungu ametukasirikia au Mungu ametulaani. Hapana.
Mukasankha kukhala abwenzi a Yesu,
Ukikubali kuwa rafiki wa Yesu, siku moja utakutana na zoruba, lakini usiogope.
ina kudzana ndi namondwe, koma musachite mantha. Zimenezo zimene Yesu amafuna kuphunzitsa.
Hayo ndio ambayo Yesu anataka kufundisha.
Ngati namondwe angakuombera, muli ndi Yesu inuyo, musamusiye, mulire, musachoke m'boti mwanu.
Kama na mwondoe inaweza kupiga, uko na Yesu wewe, usimwache lia, usitoke huko kabisa kwenye chombo.
Akufunsa chakati akuluakulu apazavuta, tingozisiya chiboti chambosambira tizipita.
Wale wanafunzi wakusema ndio tuache turuke twende, sio tuweze kuogelea.
Koma akati sitichoka mu boti ino,
Lakini wasema sasa tutoke ndani,
tizilira timukuwira Yesu tilimo mmuno.
tutalia humu, tutakuwa na Yesu, tuko humu.
Ndi chimene chocho chimene chidapanga Yesu kudzuka, ndi chimene chidapanga kuwapulumutsa.
Hicho ndio kinafanya Yesu kuamka, hicho kinafanya waokolewe.
Ndiye kukhala Khristu ngati mmene.
Kwa hiyo.